Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu wote mnaotufuatilia kupitia mtandao wa kijamii, kupitia chaneli yetu ya Imani na Maombi TV, nyote mnakaribishwa katika tafakuri ya leo. Basi tufumbe macho tuombe. Baba yetu, jina lako litukuzwe sana. Tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Tusamee dhambi, uovu na makosa yetu. Roho wako mwema awe upande wetu. Tusaidie tunapoenda kujifunza kuwa tukapate kuelewa. Asante kwa sababu uko pamoja nasi. Ni katika Yesu Kristo, amina. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema kilichoshikilia muujiza wako. Kilichoshikilia muujiza wako. Watu wengi tunadhani kwamba dhambi zetu ndizo zinazuia miujiza yetu. Tena tumeenda mbali tukadhani kuwa kuna baadhi ya watu ambao Mungu amewapa upendeleo wa kupokea muujiza. Ni kweli kwamba kuna muda kuna baadhi ya watu wanashuhudia miujiza moja kwa moja kutoka kwa Mungu wa mbinguni, lakini kuna baadhi ya watu hatushuhudii muujiza. Tunahisi kwamba labda kuna Mungu ana kundi fulani amelichagua kulitendea miujiza. Sio kweli. Ni kwamba mimi na wewe tuko sawa mbele za Mungu wa mbinguni, ila kuna baadhi ya vitu vichache sana ambavyo vinanitofautisha mimi na wewe, vinavyokutofautisha wewe na mtu fulani. Hivyo sasa, katika somo la leo ninatamani ufuatilie kwa makini na kwa undani, uone je, ni kitu kipi ambacho kinaweza kikazuia muujiza wako. Ni kweli mara nyingi tunatafakari labda kwa sababu ya dhambi tulizo nazo. Ni kweli kwamba dhambi ina uwezekano mkubwa kabisa kufanya muujiza wako usitokee kabisa kabisa. Dhambi ni mbaya kabisa, ni mbaya kabisa, kwa sababu ina uwezekano kabisa kabisa wa kuzuia muujiza wako usitokee. Lakini tusahau, Yesu alilipa gharama ya dhambi zote pale msalabani. Usisahau hicho kitu. Hakuna dhambi yoyote ambayo Yesu hajailipia pale msalabani. Hakuna yoyote, hakuna. Dhambi zote Yesu alilipa pale gharama msalabani. Na ni kweli kwamba kuna muda unaweza ukapiga magoti, ukaona hatia dhambi fulani ikaja, na ukianza kutafakari ni kweli umeitenda. Usiogope, mwambie Yesu hiyo dhambi, na utakapoomba msamaha juu ya hiyo dhambi, amini kwamba amesamehewa, na baada ya hapo mwambie Yesu akutendee muujiza. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikakutenga na Yesu isipokuwa wewe uamue, kwa sababu Yesu yuko ndani yetu, anatamani muda wote tuishi kwake. Sasa kazi ya shetani ni moja, ni kuhakikisha mimi na wewe anatutenga mbali na Yesu. Mtazame Yesu hata kama huoni tumaini. Mtafute Yesu hata kama unaona mambo hayaendi, hata kama unaona una dhambi kiasi gani, mtafute Yesu. Kuna baadhi ya vitu kadhaa ambavyo vilivyoshikilia muujiza wako. Kitu cha kwanza ni kukosa imani. Unapokosa imani inapelekea kabisa usione muujiza kabisa kabisa. Unaweza kuwa mshiriki mzuri, ukawa muombaji mzuri, lakini masuala ya imani hayana uhusiano na kwenda kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Masuala ya miujiza hayana uhusiano wa kwenda kanisani. Ni kweli sikatai kwenda kanisani, lazima kanisani twende, lakini yapaswa tuelewe kwamba jambo la kwenda kanisani na kuamini ni vitu viwili tofauti. Kuna watu wako kanisani ndio, lakini hawaamini, hawana imani. Wanapokutana changamoto, wanapokutana shida, wanamwacha Yesu. Ndio nataka nikwambie kwamba unapokuwa na imani, hakuna muujiza wote ambao utashindwa kupokea, kwa sababu kila kitu unachokitaka kimejengwa kwenye imani. Katika ile Mathayo sura ya 13 na ile fungu la 58, neno la Bwana anasema, wala kufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Yesu anashindwa kutenda miujiza kwao kwa sababu walishindwa kuamini. Sio kwamba Yesu hakuwa na uwezo wa kutenda miujiza, alikuwa nao, ila kwa sababu ya kutokuamini kwao. Hata na wewe leo kuna muda unaweza kufikiri kwamba labda Yesu hana uwezo wa kutenda miujiza. Ukweli ni kwamba rafiki, Yesu anao uwezo wa kutenda kila kitu, ila shida ni mimi na wewe hatuamini. Watu wengi tunadhani kwamba dhambi ndizo zinazuia muujiza wetu. Hapana, tusisahau damu ya Yesu pale msalabani. Tukumbuke. Watu wengi tuna matumaini ila hatuna imani.
Na kuna muda tunaamini kidogo sana na tunakuwa wepesi sana kuachilia imani yetu. Wito wa Mungu kwetu ni kuamini. Hiti kuna muda pia tunaamini, ila kile kidogo ambacho tunaamini tunawahi pia kuachilia. Yapaswa tushikilie. Wito wa Mungu anatuambia ni kuamini. Katika ile Marko 11 lile fungu la 24, Marko 11 na lile fungu la 24. Marko 11 fungu la 24, neno la Bwana nasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muombayo mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu. Shida yetu ni kwamba tunapoomba tunahitaji tuone hapo hapo, lakini Mungu anasema yatakuwa yenu, yaani wakati ujao. Hivyo hata kama umeomba bila kuona matokeo, ni mwiko kupoteza imani juu ya Mungu wetu. Pale unapokosa imani kwa Mungu ni wasi, na shetani anafurahi sana anapoona watoto wa Mungu wanashindwa kumwamini Mungu wao. Pale ambapo tunashindwa kumwamini Mungu wetu, tunampatia shetani nafasi ya kufurahi. Kumbe kitu cha kwanza kilichoshikilia muujiza wako ni ukosefu wako wa imani. Nikupendekezee, hebu jenga imani juu ya Mungu wa mbinguni. Chochote unachoomba mwambie Mungu atakutendea. Jambo la pili, kukosa uvumilivu. Watu wengi ni kweli hatuna uvumilivu. Anasema watu wengi hatuna muda wa kusubiri, ila tuna haraka sana juu ya majibu ya maombi yetu. Chochote unachoomba Mungu anajibu kwa muda na kwa wakati sahihi kwake, kwa ajili ya manufaa yetu. Yaani hakuna kitu chochote ambacho unaweza ukamwomba Mungu asikujibu. Ikiwa kinastahili na kinafaa, Mungu anajibu kwa muda na kwa wakati sahihi. Hiki kitabu unachokiona hapa kinaitwa Majibu kwa Maombi Yako Yote, ule ukurasa wa 34 kuna maneno yafuatayo. Anasema, sisi sote tunatamani majibu ya haraka na ya moja kwa moja kwa maombi yetu, na tunajaribiwa kuvunjika moyo wakati jibu linapocheleweshwa au likiwa katika fumbo lisilowezekana. Lakini Mungu ni mwenye busara sana na mwema, ujibu maombi yetu kwa njia zote kwa wakati tu na katika namna tunavyotamani. Atatufanyia kuliko na bora zaidi kutimiza matamanio yetu yote. Na kwa sababu tunaweza kuamini hekima na upendo wake, hatupaswi kumuomba alizie mapenzi yetu, lakini tunapaswa kutafuta kuingia na kutimiza kusudi lake. Tamaa na shauku zetu zinapaswa kutazama au kutumbukia katika mapenzi yake. Uzoefu huu unaojaribu imani ni kwa faida yetu. Kwa hayo inadhihirishwa ikiwa imani yetu ni ya kweli na ya dhati, tukipumuzika, tukitulia katika neno la Mungu peke yake, au huenda kulingana na hali isiyotabirika na inayobadilika. Imani huimarishwa kwa mazoezi. Imani huimarishwa kwa mazoezi. Lazima tuache uvumilivu ufanye kazi yake kamili, tukikumbuka kwamba kuna ahadi za thamani katika maandiko kwa wale wanaomsubiri Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Nabii wa Mungu anatuelezea kwamba yapaswa tusubiri mapenzi ya Mungu yatimizwe katika maisha yetu. Shida yako ni kwamba unapoomba unahitaji uone kitu kinatokea hapo hapo. Ukiona kimechelewa kidogo, muda mwingine maombi yetu yanaweza kawekwa kwenye fumbo tusiyolifahamu. Mungu mwenyewe anajua zaidi yetu. Hatupasi kumjadili, hatupasi kumtilia hofu, hatupasi kuanza kudiscuss masuala mbalimbali juu ya Mungu wetu. Yapaswa sisi tuendelee kuvumilia, kusubiria tukiwa tumejenga imani juu yake.
Mara nyingi unapoomba unaona kitu kimekawia kidogo, kumbe ni wakati ambao Mungu sasa analeta jibu la ombi lako, lakini unakata tamaa. Hakikisha unakuwa mvumilivu. Jambo la tatu ambalo limeshikilia muujiza wako, mashaka. Hii ni silaha yenye nguvu ambayo Ibilisi anaitumia, kwani anajua ukiwa na mashaka unafungua mlango mwingine wa majaribu na utakuwa umepoteza kabisa imani yako. Yaani pale ambapo unaruhusu kutawaliwa na mashaka, ndipo utakuwa umefungua mlango kwa ajili ya kushambuliwa na mwovu Ibilisi. Ukweli ni silaha ambayo shetani amekuwa akitumia sana kwa watu wengi, kwa washiriki wengi, kwa wale walioshikilia imani, ni mashaka. Leo anaweza kaja na jambo kabisa akakutia shaka, lakini ukaogopa. Usiogope, ushindi upo. Katika Marko sura 11 na lile fungu la 23. Marko 11 fungu la 23, neno la Bwana nasema, amini nawaambia, yoyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Sikiliza, Mungu hajasema mchungaji, Mungu hajasema muumini, Mungu hajasema mzee, Mungu hajasema shangazi, Mungu hajasema baba, Mungu amesema yeyote atakayewambia mlima ung'oka. Sio mlima fisiko, ni mlima matatizo ulio nayo katika maisha, magonjwa ulio nayo katika maisha, utakapozamilia kuiambia yaondoke katika jina la Yesu, na usione shaka moyoni, yataondoka. Mungu anasisitiza watoto wake wasione shaka hata kidogo. Ni kweli kuna muda unaweza kaomba vitu visitokee, lakini Mungu anasema sisi watoto wake hatupaswi kuona shaka hata kidogo. Nikupendekezee rafiki yangu, hebu tamani kuja kwa Yesu. Kuna watu wanafaidi sana hapo katika Kristo. Ukishafahamu siri za ufalme wa mbinguni, utaishi maisha ya furaha na maisha ya amani. Utaishi kwa furaha. Kuna watu wako kwa Kristo wameshateseka kweli kweli, muda wote wanalalamika, wanaishi maisha ya taabu, ni kana kwamba tuna Mungu. Nikupendekezee, tuna Mungu wa mbinguni. Jambo lolote anahitaji mtupie yeye, na unapomwambia yeye usione shaka moyoni na anatenda. Fumba macho tuombe. Baba yetu, rafiki yetu, jina lako litukuzwe. Ni kweli kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeshikilia muujiza yetu. Mara nyingi tunawaza na kutafakari umetuacha, lakini kumbe sisi ndo tumekuacha wewe. Tusaidie sasa kuturejesha tena kwako, tukaishi na kuenenda sana sana mapenzi yako. Roho wako mwema pamoja nasi. Tunaomba na kuamini ni katika Yesu Kristo, amina.